Habari gani mtazamaji wa channel yetu pendo ya habari za michezo na burudani, ni wasati na kupeana zile tipsi za kimichezo zilizogonga vichwa vya habari vya michezo, hususani masuala ya kiusajili, ikiwa dirisha kubwa tayari lishafunguliwa. Kwa hiyo nani anatoka na nani anaingia, basi baki hapa hapa katika channel yako pendo ya habari za michezo na burudani. Cha kufanya tu ni gusa neno subscribe na kugusa notification, yani alama ya kengele, ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo ambazo tutazidondosha hapa katika channel yako, hususani masuala ya kiusajili. E bwana, tukielekea katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya sakata la Clatous Chama dhidi ya uongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii filamu ya Chama na Simba imefikia mwisho baada ya mchezaji huyo mkataba wake kumalizika na ishu ya kuongeza mkataba au kuongeza muda wa kusalia ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ikaonekana kwamba inakwenda kama kushindikana hivi, huku ishu mpya ikiwa namna pande hizo mbili zilivyomalizana. Kiungo huyo raia wa Zambia alikuwa kwenye majadiliano marefu na viongozi wa Simba ikiwemo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ndani ya klabu ya Simba Mohamed Mo Dewji. Ndiko yameibuka majibu ya kiungo huendelea kuitumikia Simba msimu ujao, huku ikielezwa tayari amepewa mkataba mnono ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo bado majadiliano yanaendelea ndani ya klabu ya Simba juu ya kumbakisha kiungo wao Mzambia Clatous Chama ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ila mpaka sasa bado mwafaka haujafikia kwamba Clatous Chama anabaki ndani ya klabu ya Simba ama anaondoka ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku tetesi zikisema kwamba Dar es Salaam Yanga African, yani upande wa pili, ni kwamba wamemwekea mkataba mnono kwenda kuitumikia klabu hiyo ikiwa ni mshahara wa milioni 33 na saini fees ya milioni 380 endapo atakubali kusaini ndani ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo bado majadiliano yanaendelea ndani ya uongozi wa klabu ya Simba dhidi ya mchezaji wao huyo Clatous Chama kuendelea kusalia ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba ama kuondoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Bado majadiliano ni magumu, hayana muafaka kwamba Chama anabaki ama Chama anaondoka. Basi nakusihi tuendelee kugusa alama ya kengele na kugusa notification yako ili usiweze kupitwa na habari moto moto za kimichezo, hususan sakata la Chama kwamba anakwenda Dar es Salaam Yanga Africa kama inavyosemekana ama bado anasalia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Endelea kubaki na sisi, pia tunashukuru kwa kuendelea kutuamini.